Bara Afrika liko mbali sana na China. Huenda usiwe na wasiwasi kuhusu uwezekano wa homa ya korona kulipuka barani Afrika. Kwa nini basi Afrika ijali kuihusu?
Hii ugonjwa ulianza kwanza na wanyama alafu kakuja kwa binadamu. Ulipofika kwa binadamu sasa si lazima uambukizwe kutoka kwa wanyama tena, ni binadamu anaambukiza binadamu wengine.
Kila uchao idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona inaongezeka. Afrika na China ina uhusiano mkubwa wa kibiashara. Wakati wowote ule huenda homa hii ikaripotiwa hapa. Ni vipi basi Afrika imejitayarisha kukabili mlipuko kama huu?
Kujitayarisha katika bara la Afrika kuhusu coronavirus ni kujua kwamba wakati huu ili upate ugonjwa wa coronavirus kuna uwezekano lazima ukuwe umetoka kule China, manake huko ndiko ugonjwa uko sana. Kwa hivyo kama mtu amekuwa China alafu ametembea hapa Afrika, lazima tuwe tumejitayarisha kujua kama tunaweza muangalia na kujua kama anaonyeshana dalili za kuwa na ugonjwa kama hii homa ya coronavirus. Hospitali zetu lazima tuweze pia kuwa na uwezo wa kudetermine kama hii ugonjwa iko kwa mtu ama iko. Kwa hivyo ukichukua sampuli kutoka kwa mtu uipeleke kwa laboratory, uweze kuwa na zile equipments ambazo zinasaidia mtu kupata, I mean, kujua kama uko na ugonjwa ama una ugonjwa.
Wakati tukitayarisha makala haya, hakuna aliyeambukizwa homa ya korona Afrika. Mataifa kama vile Nigeria, Kenya, Afrika Kusini na hata Misri tayari yameweka mikakati kadhaa ya kukabili mlipuko huu.
This infectious diseases unit is part of that.
Kitengo hiki ni maalum cha magonjwa ya kuambukizwa, pia hutumika kama njia ya matayarisho. Tunachosema ni kuwa ikiwa mtu aliyedhaniwa kuwa ana virusi vya korona, tunamweka hapa. Tunachukua sampuli na kupima sampuli hiyo. Ikiwa atapatikana na virusi vya korona, bado tunamzuia hapa ili apate matibabu na kutoambukiza wengine kwenye jamii.
Hata hivyo, muhimu kwako ni jinsi kujizuia na maambukizi ya homa ya korona. Hakikisha kuwa umezingatia usafi kila mara, kama kunawa mikono kila wakati, kutotangamana na umma ikiwa mlipuko huo umetangazwa mahala ulipo. Pia ni muhimu usile chakula kibichi au kisichotayarishwa vyema na hasa nyama. Licha ya wasiwasi ulioko duniani kuhusu mlipuko huu, wagonjwa wengi walioambukizwa korona wamepata nafuu, ingawa pia kumeripotiwa vifo.
Lazima wakuwe wamejitayarisha kama watu wanarudi kutoka mahali ambapo kunakuwa na ugonjwa, wakuwe na mahali wanaweza weka watu na kuwasaidia, kuwaangalia, kuwatibu kama wako wagonjwa, ili hasa wasikue kama wako na ugonjwa waendelee kuambukiza wengine. Kwa hivyo ni kuwa na vile inaitwa kwa kimombo health system strengthening, wakuwe wako na vifaa ama wako na mahala ambapo wanaweza weka watu ili waweze kuangalia kabla kusema hana ugonjwa ama ako na ugonjwa.
Inatarajiwa Afrika ilijifunza mengi kutokana na mlipuko wa Ebola, japo nchi nyingi hazina mfumo thabiti wa afya.
Ebola na hii coronavirus at least najua haikuhitaji mnyama tena wakati ilifika kwa binadamu. Hiyo ni kumaanisha kama mimi niko na Ebola naweza patia mtu mwingine ambaye hana Ebola. Na ni hivyo tu tumeona pia kwa coronavirus hii ukipata pia unaweza ambukiza mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo contact ama kuwa na contact na mwenye ambaye ako na ugonjwa, hiyo ndio the biggest risk ya coronavirus at the moment. Kwa hivyo tunaweza sema hiyo ni very big similarities kwa coronavirus na Ebola. Tunaweza sema pia kwa hii coronavirus ikifika, kama itafika hapa barani Afrika, hiyo differences ya health system kuwa moja iko strong na ingine haina nguvu, hiyo inaweza kuwa ndio itatofautisha kama nchi itakuwa inaweza kujikinga ama itaweza.
Na kwa sababu zote hizo, bara Afrika sharti liwe makini. Mwanzoni tulikutana na Johnny na Jamila waliokuwa na tatizo la maziwa yao kukua kupita kiasi na kisha baadaye wakaweza kufanya upasuaji wa kupunguza hali hiyo. Sasa mwandishi wetu Ann Ngugi aliweza kutana nao tena kujua endapo waliridhika na upasuaji.
Naam, nimerejea tena hapa kaunti ya Machakos miezi 3 baada ya Jamila na Johnny kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha hali zao. Je, maisha yao yamebadilika kivipi? Tutang'amua hayo.
Nina furaha sana. Sasa naweza kutembea mbele ya watu. Niko mwanaume sasa. Nimepata ujasiri, najiamini kabisa.
Sina maumivu tena kifuani. Vidonda kutokana na upasuaji vimepona. Hii ni furaha tele. Maisha yangu yako upya na sasa mimi ni mwanaume kamili.
Leo hii ukiniona, tofauti ipo tena kubwa sana, size imepungua na jisi raha, mi hata sijui niseme nini. Napiga squat yangu hapa, nikainama kabisa kabisa kabisa, nikajikunja, nikasimama, nakwambia sijui, yani huu uzito umenifanya nipungue kiasi cha kwamba yani sasa naweza fanya kila kitu kwa urahisi. Mno ilikuwa ni mafuta, kwa sababu ukiangalia pande yangu ya left, hii ya kushoto ndio ilikuwa na uzito mwingi zaidi. So hii pande ya kushoto nilitolewa kilo 5 na gramu 300. Hii pande ingine ya kulia ilikuwa angalau ina nafuu kidogo, ilikuwa kilo 3 na gramu 800 hivi. Shapata sasa. Sasa hii mambo yamekuwa shwari, naweza enda at least swimming, nikapeleka watoto, tunaenda picnic. Yaani hakuna kitu sasa hatuwezi fanya.
Wawili hawa wana matumaini kwamba hali yao hii itawezesha kuishi maisha ya kawaida. Wanawapa matumaini waathiriwa wengine wa tatizo la gigantomastia kwamba kuna suluhu dhidi ya tatizo hili, mradi mmoja apokee huduma za kiafya zilizopendekezwa na wataalam kama upasuaji walioupitia ambao umesaidia kurejesha hadhi zao.